Hiyo ni swali inatakikana tuwe tukijiuliza mara kwa mara, kwa sababu dakika yote kama hivyo Pastor Frank anasema, you don't know the hour, you don't know the time. Na ni vizuri sana kufikiria Yesu akirudi siku ile utapumzika, utoke kwenye ulimwengu huu, utaenda wapi? Ni vizuri kuwa tukijiuliza hivyo kama waumini katika jina la Yesu. Kwa hivyo ni jioni njema,
Nimeokoka.
Yesu ni Bwana, na ninafurahia kuwa hapa jioni njema. Kwa majina ni Consolata Macharia na hapa ni World Mission Center, na tunajua hii ni siku yetu ya kukuja kufellowship with one another, na nilikuwa na tafakari sana about fellowship, na nikaona wakati ule neno ambalo linatuambia kwamba tusipuuze ule mtindo wa kukutana mara kwa mara, ni kwa sababu kuna wakati mkikutana, kuna mambo mtajadiliana. Kuna mtu atakuwa chini ainuliwe, kuna mtu atakuwa mgonjwa aombewe, kuna mtu atakuwa moyo wake umeinama, anasikia hata maushuhuda, moyo wake unainuka. Haleluya! Kwa hivyo wakati ule tunakutana fellowship, it is to relate with one another. Haleluya! Ni kila mmoja ajuane na mwingine, na sio kwa mambo mingi, kwa mambo ya kufarijiana, kutiana nguvu, kupeana hope for tomorrow. Juu kuna wakati mwingi tumeona watu wamesema, niliingia kanisani, nilikuwa nimefikia niko mwisho, na huyo mtu hakuna kitu umempatia, lakini anasema nikitoka nilikuwa na nguvu mpya. Bwana asifiwe. There is something ambayo tunapata wakati ule tunakuja kwa fellowship, na kwa hivyo God bless you kwa kukuja nyinyi wote, kwa sababu Mungu ako na kusudi na kila mmoja wetu. Haleluya. Si hii ni siku ambayo nchi yetu iliamkia na habari za kuaga kwa one of the leaders, and our prayers is that peace will be upon the Odinga family. Haleluya. Kwa sababu kumpoteza mmoja wao, keeping politics aside, kupoteza mtu sio kitu rahisi. He has family, he has daughter, he has sons, he has brothers, he has sisters and he has a wife, si ndio? So it's good to continue praying for them ili Mungu awapatie amani. Haleluya. So jioni njema, niko na ujumbe mfupi sana. Haleluya. Na jioni hii ni swali nataka tujiulize, kwa sababu Yesu hututembelea kila mara. Yesu anakutembelea mara mingi. Kuna wakati mwingi Mungu Yesu anaingia mpaka kwa boma zetu. Kuna wakati Yesu anaingia kwa jamii, kwa biashara zetu. Kuna wakati anaingia hata tukiwa tu tunatembea kwa barabara, awe ako ameingia anatembea na wewe. Haleluya, Bwana asifiwe. Si tunakumbuka wakati wa kufufuka kwa Yesu, wale wa the disciples walikuwa wanatembea, lakini akatokelezea akaanza kutembea na wao, lakini hawakuwa wanajua ni yeye. Haleluya, hawakuwa wanajua ni yeye mpaka wakati ule waliingia nyumba moja, kwa sababu kulikuwa ni usiku, na walipoandaliwa chakula akachukua akashukuru Mungu. Haleluya! Hapo ndio walifunguka macho, mkate ulipobarikiwa. Wakati ule alianza kuwapa, wakakumbuka huyu ni Yesu. Haleluya! Nasi nilikuwa naona kuna wakati mwingi Yesu anakuja hata kwa nyumba zetu, hatutambui amekuja. Sometimes we are not even alert or aware of the presence of the Lord, kwa sababu kuna wakati uwepo wa Bwana unaweza hata ingia kwa nyumba yako. Bwana asifiwe. Na wakati ule kuna uwepo wa Bwana, utambue Mungu yuko, utambue the glory of the Lord is here. Kuna mambo ambayo inaweza badilika, lakini lazima kwanza utambue kuna visitation. Many times tumekuja hata kwa nyumba hii na unasikia hii si ibada ya kawaida, unasikia kuna visitation, unaanza kuomba Bwana usinipite. Na hii ni kitu mtu ana sense in the spirit. Kuna wakati hata unakuja hapo unasikia, hata tukiabudu unasikia kuna uwepo wa Bwana hapa, Mungu ametembea hapa. Nahitajika niwe alert, nisiwe kipofu wa kiroho, masikio yangu yasiwe imezibwa ati sisikii sauti ya Bwana, kwa sababu kuna wakati Mungu anatuongelesha na ni jambo la nguvu sana anatutamkia, lakini saa ingine hatutambui, labda tunaona Ni Friday prayers, si ni kesha tu. Labda unangojea kikrusedi kikubwa, uanze kuambia there's a person here. No, God sometimes even visits our homes na anakuta we are not alert. Mara mingi hata unaweza kuwa umeketi tu, ukifungulia tu TV unasikia tu neno moja, haijalishi ni nani alikuwa analinena. Saa ingine unasikia this is a rhema word, unaichukua. Haleluya! I remember there's a time Joshua Selman alikuwa huko Kasarani last year, I think last year. So kuna wakati alianza kusema kitu, tukiwa kwa nyumba tukapiga magoti. Haleluya! Na hakuna mtu alisema pigeni. Ulisikia, let me kneel and receive what this man is saying. And it was a visitation at a particular moment. Haleluya! So hata sisi jioni ya leo ningetaka katika mioyo yetu, katika maisha yetu, let us be alert in the spirit. Sisi ni watu wa kiroho. Haleluya! Hii ni kanisa ya kiroho. Sisi ni watu wa kiroho, kumaanisha network zetu za kiroho lazima ziwe on all the time. Hata ukiwa kwa shamba, God can speak to you. Hata ukiwa unateremka mahali mtoni, God can speak to you. Haleluya! Usiangalie vile kunakaa useme labda leo Mungu haneni. No. Every minute you are speaking on this altar, God is speaking to all of us. Na kwa hivyo ni vizuri wakati wote unakuwa tayari, nimeingia Baba, nipatie sehemu yangu, kwa sababu najua uko na sehemu yangu hapa. He does not lay a table. Hallelujah. He does not lay a table in vain. Yeye haandai meza tu bure. Kila wakati akiandaa meza, kuna watu ambao watakula kwa hiyo meza. Kuna watu watashibishwa, kuna watu wataponywa, kuna jamii atakumbuka, kuna watoto ataponya. Haleluya. Bwana asifiwe. Nataka tusome katika kitabu cha Luke. Haleluya. Tusome katika kitabu cha Luke. Niwaambie ya kwamba it is good kuwa aware of the presence of God, kuwa aware of the visitation of God. Haleluya. Bwana asifiwe. Yes, tutasoma Luke 10. Luka 10. Luka 10, Luka 10. Haleluya. Wacha nifungue. This is another Bible. Unajua mimi nasemanga ile Bible umezoea ndio unafunguanga haraka. Si ndio? Haleluya. Thank you, Jesus. Hallelujah. Nataka tusome from verse 38. Luka 10 from verse 38. Let me read from a different version juu hii naona hapa ni nzuri, lakini wacha nisome ile nitaweza kutafsiri vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Wacha nisome. Na inasema hivi: As Jesus and his disciples were on their way, he came to a village where a woman named Martha opened her home to him. She had a sister called Mary who sat at the Lord's feet, listening to what he said. But Martha, ushike hapo, but Martha was distracted by all the preparations that had to be made. She came to him and asked, "Lord, don't you care that my sister has left me to do the work by myself? Tell her to help me." 41 inasema, "Martha, Martha," the Lord answered, "you are worried and upset about many things, but few things are needed, or indeed only one. Mary has chosen what is better, and it will not be taken away from her." Hallelujah. Ni wakati Yesu alitembea katika nyumba ya kina Lazarus. Hallelujah. Si tunajua Martha na Mary, they were the sisters to Lazarus of Bethany. Hallelujah. Na hapa tunaona ya kwamba na hawa walikuwa marafiki wa Yesu sana, kama vile even in this fellowship kuna mtu unasikiaka Alimfungulia mlango aingie. Haleluya. Kama vile mimi na wewe mara most of the time we are the ones who pray. Mimi na wewe tunaombea jamii zetu, tunamwambia Bwana tutembelee, Mungu gusa huyu kijana, Mungu gusa mume wangu, Mungu gusa mke wangu, Mungu gusa jamii yangu. Hiyo ni kuwelcome Jesus. Martha welcomed Jesus in her home. She had a sister called Mary. Alikuwa na dada yake alikuwa anaitwa Mariamu. Haleluya. Lakini hapa kuna kitu ilifanyika. Yeye ndiye amemkaribisha Yesu, akamfungulia mlango aingie, lakini akaenda shughuli jikoni, na yeye ndiye alimkaribisha. Most of us do that. Tunaomba Bwana, tembea kwa hii nyumba, tembea kwa hii madhabahu, tembea kwa hii ibada, lakini mawazo yetu inaanza shughuli zingine. Akiingia hatupati. Haleluya! Akiingia hatupati, tuko kwa shughuli na ni sisi tumemwambia, oh my God, touch us once more, visit us again, speak to us once more. Lakini when he's coming to speak, we are very busy. Hallelujah. Busy with doubt, busy with fear. Hallelujah. Saa ingine umemuita lakini bado unaangalia sana ule uoga uko nao, unaangalia sana how things might not work out good for you, unaangalia sana mambo ile sio muhimu, lakini Mary aliketi tu miguuni pa Yesu. Haleluya! Na ndio Martha akakuja akamwambia, oh Lord, kwani hujali? Ona huyu dada yangu ameketi tu miguuni pako, na mimi niko huku jikoni nashughulika. Mwambie atoke kwa miguu yako akuje anisaidie. Naye Yesu akamwambia, no, no, Martha, Martha, haleluya, wewe Martha, you are worried and upset about many things. Martha, umenikaribisha. Consolata, umeniambia niingie kwako, lakini nikiingia hata huketi miguuni pangu ili ujue nimekuja na nini. Uketi miguuni pangu ili upate jawabu ya maisha yako, uko kwa shughuli zingine. Bwana asifiwe. How many times has the Lord visited us even in this church? Na labda tuko na shughuli nyingi, our minds are not focused. Tumelose focus ya kwamba niliambia Bwana nimekuja mkesha na ninataka nimshike, nishike the hem of his garment, nikitoka hapa nitakuwa nimeponywa. Lakini saa ingine our minds zinaondoka kwa what was our focus. Why am I here? Hata jioni ya leo, kwa nini tumeingia? Hatujakuja tu juu ati ni Wednesday fellowship. No, kuna kitu unasikia, kuna kitu umeambia Bwana, nipatie hili jambo nalihitaji. Lazima uwe focused, usiwe na shughuli nyingi hata za kimawazo. And the enemy, who is the devil, yeye huchezea mawazo yetu. Unaingia kanisani, lakini unaanza kujiuliza, haya na hiyo rent, ai, naona kama landlord atakuja, na uko tu hapa. Unaona, hiyo ni kuondoka uweponi mwake. And we should be very careful in the presence of the Lord. Na ndio Yesu akaambia Martha, wewe unahangaika na mambo mengine, lakini mambo machache ndio inahitajika. Na akaendelea kusema hata ni moja. Haleluya! Sio hayo yote unawaza, kuna moja tu inahitajika. Mary has chosen what is better and it will not be taken away from her. What is this better and good thing? Ni kukaa miguuni pake kungojea. Haleluya! Kwa sababu neno moja kutoka kwake, it is a command. Haleluya! Si uliona kuna mambo leo our president spoke na itafanyika tu hivyo amesema, si ndio? Bendera lazima iteremshwe, hakuna kuuliza kwa nini, hakuna kuuliza inateremshwa tu. Kwa nini? He is going to command. Yesu anapotutembelea akisema kitu, it's a command. Hallelujah! It's not a request, it's a command. So saa ingine ili command that sickness to come out, we are not focused on him. Tuko na Shughuli kama vile Martha alikuwa nazo, na ndio naona hata siku hizi, kwani siku hizi ndio kuna shida kuliko zamani. Zamani kulikuwa na shida nyingi, haleluya. Na wakati huo ikiwa ni fellowship watu wanajaa, but you have an excuse of being busy. And that is what the Lord is saying. That is not the right thing to be too busy. Kuwa na masaa, haleluya. Kuwa jipange vizuri. Huu mchana Bwana ametupatia. Ninajua kuna watu wote tuko na shughuli nyingi nyumbani, labda watoto wanahitaji msaada wa homework na vitu kama hizo, but let me tell you what is the one more important thing: to sit at the feet of Jesus, because that is where you will get the strength, haleluya, ya kuwalisha, ndio utapata hekima hata ya kufanya biashara yako. Kuna wakati hata ukiwa nyumba ya Bwana unasikia a business idea. Haleluya. Kwa hivyo kuna mtu labda hata saa hii angeingia kwa fellowship yeyote ile iko hata kanisani kwao, kwa wale wako online, lakini mtu amechagua wacha niende nikashughulike shughulike, lakini angeketi 30 minutes only at the feet of Jesus. Each and every day Jesus visits us, yeye hututembelea. Wacha uwe na wakati wako na yeye. Ukisense the Lord is here, hallelujah. Stop everything else. Sit under his presence. Grasp what is yours and run away with it. Hallelujah.
Amen.
Na ndio naona ya kwamba Jesus gave a parable of the sower. Ati yule mpanzi alienda kupanda. Unajua walikuwa wanarusha mbegu hivi, si ndio? So walipokuwa na zingine zikaenda kwa mimba, zingine zikaenda. Sasa thorns are the worries and the cares of this world. Ndio alisema zikadungwa, kwa hivyo hazikugerminate. Hiyo mahindi ikaanguka ikadungwa na mwiba. Hata ikiwa ingetokea tayari it is injured, tayari it is broken. Mahangaiko mengi na cares, a lot of cares and worries are like the word of the Lord coming to us, lakini inakuta mimba iko hapa inadunga. Tuwe udongo mzuri, haleluya, ya kwamba wakati wote neno likikuja linaingia ndani yetu, linaanza kuzaa. Unasikia revelations, haleluya, unasikia connections, kwa sababu hili neno limepata mtu focused. Bwana asifiwe. May the Lord help us. That was my message. Hallelujah. And may the Lord bless you as I welcome the pastor in Jesus' mighty name. Tusimame kwa miguu.